Jamani, mezani kwangu nina habari moja nzito sana. Kabla sijaongea chochote, hebu nisaidieni toka nje alafu piga ukunga, waambie majirani zako pia waje hapa waungane nasi, wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda ukizungumza this time. Piga ukunga alafu waambie majirani, majirani, Middlesimba yuko on air right now, wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda ukizungumza this time. Kama mpendo wako pia yuko mbali, sio jirani yako, mpigie simu alafu mwambie Middlesimba yuko on air right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda ukizungumza this time. Ni habari moja nzito sana na ni exclusive. Don Fumbwe kuna kipindi alishawahi kuposti, ilikuwa ni kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story kule, akasema kwamba zitakuja Cadillac Escalade 2 alafu itakuja pia Rahara ya mwaka 2021. Ikaja Escalade ya kwanza, ikaja ya pili. Jamani, Rahara pia imetua. Hizi habari ni kutoka kwenye vyanzo vya ndani kabisa, ndani ndani yao kabisa. Najua watu wengi mtaanza kushangaa mambo yamekujaje, Middlesimba ameyapataje? Ni kutoka kwenye vyanzo vya ndani kabisa, ndani ndani yao kabisa, kwamba Rahara Rolls Royce imetua tayari, imetua Tanzania. Jamani, ninaongea kwa sauti ndogo kwa sababu hii ni siri. Ninakupa wewe siri, na hii siri jamani usimpe mtu mwingine. Ukimwambia mtu mwingine basi mwambie pia Middlesimba kasema hii iwe siri, na yule mtu mwingine pia akimwambia mtu mwingine mwambie hivyo hivyo kwa Middlesimba kasema hii ni siri. Diamond Platnumz tayari amekwisha tua nchini Tanzania. As you know, Juni 26 alitua kule Los Angeles nchini Marekani na alikaa huko kwa muda mrefu kidogo baada ya kuhudhuria sherehe za ugawaji wa tuzo kubwa kabisa duniani za BET. Akakaa kule kwa ajili ya kumalizia albamu yake ambayo nadhani inasimamiwa na producer mkubwa duniani kutokea huko nchini Marekani ambaye ni Swizz Beatz. Ni kama Diddy alivyosimamia album ya Burna Boy ile Twice as Tall. So bila shaka Swizz Beatz pia amesimama kuhakikisha albamu hii inakuwa na ubora na viwango vile vya dunia. Nadhani watu wengi wanasubiria habari ya Rahara. Kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba Diamond Platnumz tayari amekwisha tua nchini Tanzania kimya kimya, japo hajaweka wazi kwamba ameshafika tayari nchini Tanzania, ila watu wake wote ambao walienda nao huko nchini Marekani, kupitia wao tumejua naye pia ameshakuja tayari nchini Tanzania. Babu Tale ameshafika tayari Tanzania naye alipost, lakini pia Lukamba ameshatua tayari nchini Tanzania naye pia aliposti, ila Diamond Platnumz still up now bado hajaposti. Mwamba katua nchini Tanzania na Rahara Rolls Royce tayari imetua nchini Tanzania. Tunaambiwa hivyo kutoka kwenye vyanzo vya ndani ndani yao, na hii itakuwa ni surprise moja kubwa sana, japo ametua kimya kimya. Kuna hii video ambayo unaiona hapo inaonyesha hii Rolls Royce ya blue, ya rangi ya blue. Inasemekana kwamba huo ndo mzigo wa Mwamba. So mzigo tayari jamani umetua nchini Tanzania baada ya Mwamba pia kutua nchini Tanzania. Na inasemekana hivi jamani, naomba niwape siri nyingine. Inasemekana hivi kwenye siku za hivi karibuni ataenda kutambulisha wimbo wake mpya na msafara utakuwa wa Escalade pamoja na Rahara pia tunaambiwa kwamba itakuwepo kwenye huo msafara. Ni siri, ndio maana nawaambia kwa sauti ya upole kabisa. Sasa wewe ropoka, nimekwambia kwamba ukimwambia jirani yako au mtu yoyote, mwambie Middlesimba pia kasema asimwambie mtu mwingine. Akimwambia mtu mwingine pia mwambie hivyo hivyo kwamba Middlesimba kasema asimwambie mtu mwingine, cause ni siri. Sasa nyie nifanyeni chambo. Hii Rolls Royce kama unavyoiona ni ya blue, alafu ilikuwa ndani ya container na kuna mwamba hapa anaongea maneno fulani hivi wakati wanaichukua video, japo hii video bado haijasambaa sana.
Bagiza.
Nadhani umemsikiliza vizuri. So mwamba ana balaa. Jaribu kuzoom ile pale logo ya Rahara. So mzigo jamani ni Rolls Royce na inadaiwa kuwa latest kabisa 2021. Hatujui itakuwa ni Rolls Royce Ghost, itakuwa ni Rolls Royce Wraith, itakuwa ni Rolls Royce Phantom, itakuwa ni Dawn au itakuwa ni Cullinan. We don't know. Tutasubiria sasa watuonyeshe kwa ndani na watujuze kwa kina zaidi, tujue itakuwa ni aina gani ya gari hilo la Rolls Royce. Nadhani surprise nyingine ni baada ya watu kusikia kwamba Diamond Platnumz amekwisha rejea tayari nchini Tanzania.
Ametua siku ya jana na nimekuambia kwamba watu wake wote ambao walienda nao tayari wametua na wao wameposti, la Diamond Platnumz still up to now bado hajaposti. Siku ya jana baada ya kutua tu nchini Tanzania, Lukamba alikuwa nyumbani kwa Diamond na alipokelewa na mke wake, ni mke wake kabisa wa ndoa, namzungumzia Cecy. Na Cecy akajisnap akiwa kwenye nyumba ile ya Diamond Platnumz inayopatikana maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. So Mwamba pia alikuwepo, mwenye nyumba alikuwepo, that's why wao pia walikuwepo hapo. Baada ya kujisnap wakarudi nyumbani, na Lukamba akapikiwa madikodiko kama yote na Cecy naye pia akanogewa na kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na leo hii ametujuza kwamba yani jana usiku alikuwa anafikiria kwamba still yuko huko Los Angeles nchini Marekani, kumbe tayari amekwishatua nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost na kuandika kwamba yani usiku mzima niko macho, akili bado inawaza nipo LA, yani yupo Los Angeles. Hii wiki nipewe kazi ya ulinzi jamani. So hawezi kabisa kulala, amezoea muda kama huu kule Marekani inakuwa ni usiku, alafu ikiingia usiku kule Marekani huko Tanzania au East Africa inakuwa mchana. So tunatofautiana masaa na watu wa huko nchini Marekani. Nadhani wale watu ambao wanakaa huko wanalifahamu vizuri hilo. Hicho ni kithibitisho kwamba Diamond Platnumz pia ametua nchini Tanzania. Lakini pia Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video nyingi sana zikimuonyesha akiwapeleka watoto wake shule na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana dhahiri kabisa naye pia amekwisha tua nchini Tanzania. Kama wao wote wametua nchini Tanzania means na Diamond pia ametua nchini Tanzania. Na hizo taarifa za kutua zimethibitishwa na chanzo cha ndani kabisa, ndani ndani yao. Nikisema ndani kabisa ndani ndani yao, sijui unanielewa, sijui unielewe, utajua mwenyewe. Lakini taarifa kubwa ni hiyo kwamba RR jamani imetua. Ni za chini ya carpet, bado mambo hayajawekwa hadharani. So hizi mimi nimekupa za chini kabisa, nimeamua kujitungua. Na wapenda nyie ndio maana jitungua. Ni za chini ya carpet kabisa, na mzigo huo ni huu hapo ambao unauona, una rangi hiyo, nimejuzwa hivyo na chanzo hicho ni huu ambao unauona, lakini ifanye kuwa siri. So hii pia jamani iwe siri yako. Mwamba ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana na napenda sana kujituma kwake, na anazidi kutuinspire vijana kwamba lolote linawezekana. Ni a redefinition of from zero to hero. Anatupa maana halisi kwamba ukipambana jamani unaweza kutoka level hiyo ambayo upo, ambayo watu pengine wanakudharau na vitu vingine kama hivyo, na kufika kule ambako pengine unapaota kuifikia ndoto yako au kuishi kwenye ndoto zako. Mtu au kijana mwenzako au mtu yoyote yule akifanya vizuri, jamani usimchukie. Be inspired. Kuwa inspired na yeye. Inabidi akuhamasishe pia nawe ufight, upambane, ufikie malengo yako, ufike kule ambako ulikuwa unahitaji kufika. Kuna watu wanamchukia sana Mwamba alafu wanaweza kujikuta wanapata kila aina ya maradhi, kila aina ya magonjwa. Unamchukia Mwamba ameshusha Escalade ya kwanza, maneno yakawa mengi, akashusha ya pili 0 kilomita kabisa. Ile ya kwanza walisema oh, asijui amenunua kwa mtoto wa nani. Akashusha ya pili 0 kilomita kabisa, maneno bado, akaanza kusema oh, sijui hizo zinabeba Uber, zinabeba sijui nini. Right now ameshusha kutoka kwenye chanzo cha ndani kabisa, japo haijawa official jamani, ila inasemekana hivyo. Za chini ya carpet ni kwamba mzigo huu RR tayari umeshuka nchini Tanzania. Sasa sijui watu wataongea nini baada ya kununua ile Escalade ya pili. Watu wakasema oh, nunua RR ndo tutakuamini. Sasa mzigo umetua, sijui watu wataongea vitu gani. Nadhani huko nyuma nilishawahi kusema kauli moja kwamba ukimchukia mtu ambaye kila siku anapambana na anafanikiwa, Mwenyezi Mungu anambariki, basi unaweza kujikuta wewe kila siku ni mgonjwa, mara unapata marasmus, mara kwa shako, mara sijui unaugua kanini, mara sijui nini, kila aina ya ugonjwa utakuwa wako. So it's better mtu kama huyu jamani umpende tu kwa namna yoyote ile, inabidi umpende tu ili uepukane na magonjwa kama hayo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nimekuambia sasa wewe jifanye hausikii langu, utavunjika guu end of the day. Maoni yako ni yapi? Nimekupa za chini ya carpet kwamba mzigo huo wa RR tayari umekwisha tua, na ni hiyo video ambayo unaiona hapo. Maoni yako sasa wewe ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Nimekwambia kwamba hatujajua kama hiyo Rolls Royce itakuwa ni aina gani ya RR, lakini tumeambiwa kwamba ni latest kabisa ya mwaka 2021. Hatujui itakuwa ni Rolls Royce Ghost, itakuwa ni Wraith, itakuwa ni Phantom, itakuwa ni Dawn, itakuwa ni Cullinan au itakuwa ni ipi. So tunasubiria taarifa kamili, taarifa official. Kaa kwa kutulia. Kama kuna mahali una muwasho basi jikune, alafu kaa kwa kutulia, Tulia tulie hivyo hivyo, tusubirie mambo yasauliwe. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.